Sisi kama madereva wa daladala mkoa wa Arusha tumeona kutakuwa na changamoto siku ya maandamano. Changamoto yenyewe ni kwamba baadhi ya barabara zitafungwa kabisa, na sisi kama wasafirishaji wa abiria kupitia tasnia yetu ya daladala tumeona tutakuwa na wakati mgumu katika kufanya kazi zetu, hususani kuhusu barabara kutoka barabara ya Uswahilini. Barabara ya Uswahilini, mheshimiwa, yenyewe ni changamoto. Sasa hivi tunavyozungumza, ukiachilia maandamano ambayo yatakuwepo, barabara yenyewe tayari inakuambia ni maandamano, kwa sababu barabara ile ni finyu. Unakwenda barabara ya Mbauda, maandamano haya tunaambiwa kwamba yataanzia, watatokea Tanapa na wengine watatokea kule Olsunyai, watakutana Mbauda. Mheshimiwa, itakuwa ni changamoto, hususan na barabara ya Tengeru nayo ni vivyo hivyo. Mwisho kabisa tumeambiwa watakutana Posta. Posta watakuja mpaka Clock Tower. Clock Tower watazunguka mpaka Fire, mwisho mpaka waende Samunge. Mheshimiwa, sisi tumeona kwetu ni changamoto kwa hayo maandamano. Lakini pia mheshimiwa, tumekuja na ushauri kwamba wakati yanafanyika haya maandamano, hebu tushirikishwe na wadau na sisi tuweze kutoa mapendekezo yetu namna gani barabara zipi za kupita. Yawezekana haya kama angekuwepo tungesikilizwa mheshimiwa kupitia ofisi yako ya mkoa, lakini mheshimiwa hatukushirikishwa. Tuombe siku nyingine kama itatokea tushirikishwe mheshimiwa, kwa sababu maandamano haya tuseme yatatulazimisha sisi wasafirishaji kuandamana, na wakati sisi hatuhitaji maandamano, lakini wao wameplani ramani yao kwamba tukipita hapa tukipita hapa hapa tutawalazimisha na hawa kuandamana. Kwa hiyo mheshimiwa, tumeona tuje tukueleze rasmi na tukuletee barua yetu rasmi kwa ajili ya malalamiko na mapendekezo ambayo tumeyatoa kwenye barabara hiyo, ili sisi tuweze kufanya kazi yetu.
Niwashukuru viongozi wa daladala katika jiji la Arusha na viunga vyake kwa hili mlilolifanya, na mimi niwapongeze. Taarifa nilizopata mwanzo ilikuwa mtayarishe maandamano. Sasa hekima imetumika. Hatuwezi kuwa nchi ya maandamano. Hawa wanaandamana na hawa wanaandamana, wakati mnajua kwenye serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anasisitiza watu kuwa na maridhiano, kuwa na maelewano na kuvumiliana ili kuijenga nchi. Sasa nyinyi inaonekana mnaishi dhana ambazo Mheshimiwa Rais wetu anatuongoza nazo za kuwa na mifumo ambayo na ndio utamaduni wetu wa Tanzania, kusemezana na mpaka tunafikia mwafaka. Mimi hilo limenifanya niwaheshimu sana, na mimi niombe niwashauri wenzetu wa Chadema wamepanga haya maandamano, na kama mnavyojua, mmeona wamefanya Dar es Salaam, wamefanya Mwanza, wamefanya Mbeya. Sasa sijui kama ujumbe huu utawafurahisha. Na mwenyekiti, mimi nikushukuru kwa kauli yako ya mwisho uliyosema kwamba siku nyingine basi yatakapotokea wadau washirikishwe, na mimi ninawaahidi siku nyingine tutashirikishana, lakini kwa misingi ambayo tumejijengea kwa sasa tutashauriana na wenzetu wa Chadema, manake wapo wanawasiliana na polisi kuhusu hizi njia, na mimi nitawapa taarifa jeshi la polisi ambao ndio ambao watahakikisha maandamano yao yanakuwa ya amani kama ambavyo rais ameelekeza kwamba tuwasaidie serikali, na mmeona kote nchini wamesaidiwa kuhakikisha kwamba wanakamilisha maandamano yao na kufikia malengo yao waliojiwekea. Mimi niwaombe tuvumiliane kwa kesho, tuvumilie na labda itatusaidia kujifunza mambo mengine. Naamini wenzetu ni wazalendo, ni Watanzania, watazingatia hizi hisia za makundi mengine. Naamini hivyo, nataka kuamini hivyo. Kwa hiyo niombe tu, mimi nimepokea taarifa yenu, nawaambia wenzetu wa vyombo wasaidie, na nafikiri mwongozo wa jeshi la polisi niliouona walioutoa kwa jamii ni kwamba maandamano haya yahakikishe kwamba hayazuii shughuli zingine kuendelea, na nafikiri hata shughuli za daladala, shughuli za bodaboda, shughuli za biashara kote watakakopita zitakuwa zikiendelea, ili wale ambao hawahusiki na maandamano waendelee na shughuli zao zingine. Hilo ndio la msingi, na mimi kama kiongozi wa mkoa nafikiri rai yangu na kuwaomba viongozi wenzetu wa chama cha Chadema wahakikishe hilo kwamba maandamano haya ni ya hiari. Kwa hiyo waachwe wengine wawe huru kuendelea na shughuli zao za kimaisha. Kwa hiyo hili mimi nalichukua Lakini wasihi tu kwamba tuone jinsi gani kwa kesho tuweze kuvumiliana kidogo, lakini rai zenu tunazizingatia sana na ni rai za msingi, za msingi kabisa, na sisi tunazizingatia.
Tumepokea barua kutoka kwa wenzetu viongozi wa daladala mkoa wa Arusha na jiji la Arusha. Sisi kwa kweli concern zao tumezichukua, na kama mkuu wa mkoa alivyoahidi, basi wakati mwingine tutazizingatia, tutakaa pamoja wadau wote kwa ajili ya kuzishughulikia. Lakini tu labda nitoe rai, sababu tumepata malalamiko kidogo. Kuna baadhi ya wananchi au vikundi mbalimbali ambao kwa hii hali yao hawataki maandamano. Sasa wamekuwa wakitishwa. Labda tuwaombe tu wenzetu wa Chadema kwamba haki ya kukubali au kukataa anayo kila mtu. Mtu kama hajisikii kuandamana au kufanya jambo lolote, tusiwalazimishe. Ikifikia steji ya kuwatishia usalama wao, sisi kama serikali tutaingilia na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye hapendi wala hajisikii kuandamana aachwe na msimamo wake kama wao walivyo na msimamo wao.
Tumeleta mapendekezo yetu kwamba pamoja na maandamano yanaendelea, lakini kama tunavyojua waandishi wa habari, shughuli za kijamii zinaendelea. Sasa tukatamani kwamba angalau zile shughuli za kijamii ziendelee, maana ni ukweli kwamba si wote wanaoyahitaji maandamano haya, sio wote wanaokwenda kwenye maandamano. Sasa wale ambao waendi kwenye maandamano, basi na wao wanaangaliwaje ili wao waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku. Wapo watu wengi ambao wao wanaishi kwamba wakitoka ndio wapate kula. Sasa kama hawatatoka, maana yake huyu mtu unamfanya maisha yake ya siku hiyo yanakuwa magumu zaidi.